Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samii'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na darasa letu katika msikiti huu wa Qiblatain hapa Kariakoo, Dar es Salaam, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tupo katika surati Saba. Jana kuna aya ambayo tuliipitia ambayo ni aya ya 3 katika suratu Saba, ni sura ya 34, suratu Saba aya ya 3. Allah anasema makafiri walidai wakasema, waqala alladhina kafaru, na wakasema makafiri, wakadai makafiri, walieneza habari za uongo, la ta'tina saatu, qiyama haitotujia, yani hakuna qiyama, qiyama hakipo. Hizo ni habari za Mtume Muhammad tu, yeye huyo Muhammad anasema za uongo. Allah akawaambia, akamwambia Mtume awajibu, qul, waambie, bala, kwa nini? Wa rabbi, na apa kwa jina la Mola wangu aliyenituma mimi kufikisha ujumbe huu, latatiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Latatiyannakum, qiyama itakutokeeni, qiyama itatokea, itatokea qiyama. Alimul ghaibi, yeye ndiye mwenye kujua elimu ya ghaibi. Maana yake qiyama ni elimu ya ghaibi, hakuna anayejua isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala nini kitatokea, isipokuwa Mtume ametaja alama za qiyama, ametaja alama za qiyama nyingi nyingi katika hadithi mbalimbali. Alimul ghaibi la ya'zubu anhu, hakifichikani kitu kwake Mwenyezi Mungu. Mithqalu dharratin, chenye ukubwa wa mdudu chungu, fi samawati wala fil ard, kilichopo mbinguni wala ardhini, wala asgharu min dhalika, wala kilichokuwa kidogo kuliko mdudu chungu, Mwenyezi Mungu anakijua. Wala akbaru, au kikubwa zaidi ya mdudu chungu, Allah anakijua. Illa fi kitabin mubin, yote haya yapo yameshaandikwa katika kitabu mubin, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, neno mubin katika Qur'an sura mbalimbali, aya mbalimbali amelikariri mara 62 kwamba kiyama lazima itakuja na itatokea na hatuna uwezo wa kukikwepa, na alama za kiyama tayari zimeshatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya alama za kiyama anasema, hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, la taqumu saatu, kiyama haitosimama, hatta tumtira as-samaa'u matara, mpaka mvua zitakuwa zinanyesha kutoka mbinguni. La tukinnu minha buyutan madar, haziwezi zikasaidia hizo mvua kuziwia nyumba ambazo zimejengwa kwa ngozi. Wala tukinnu minha illa buyutu sha. Ni hadithi katika Musnad Ahmad, hadithi ya 7554. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anaisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama kwamba ipo karibu, an yurfaa alilmu, elimu itaondolewa, yani thamani ya elimu itaondoka, Watu hawatotaka kusoma dini yao, hawatotaka kusoma dini yao kwa sababu wataona wanapoteza muda. Mi nisome hadithi za Mtume na Qurani niwe nani? Nisome fiqh, nisome Kiarabu niwe nani? Ile thamani itaondoka. Thamani ya elimu ikiondoka, na wale wenye elimu nao thamani yao itaondoka. Akasema wayathbuta aljahlu, na ujinga utakuwa mwingi, yani tabia mbaya zitakuwa nyingi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-ilm babu rafu al-ilm wa dhuhur al-jahl, hadithi ya 178, na Muslim katika kitabu al-ilm ni hadithi ya 222. Hizo ni katika alama za kiyama ambazo tayari ipo. Angalia, angalia, ukiwaambia watu wasome, wakae chini wasome dini yao, hawana muda wa kusoma, hakuna muda. Atokee shekhe, kwa mfano Shekhe Harun hafidhahullah, aweke darsa kwamba nitafundisha Muqaddimatul Hadramia au nitafundisha kitabu gani, watu hawaji kusoma, na wakija ni watu wawili watatu, na hatimaye na shekhe naye anaingia na uvivu. Sababu gani? Lakini ikitokea kwamba kuna mashindano pahala ya mpira, unakuta watu wamejazana, yaani watu wanaacha thamani, wanakwenda. Ijumaa, Alhamisi iliyopita nilikuwa na darsa na muhadhara katika msikiti mmoja Magomeni, msikiti mmoja Magomeni. Nimefanya muhadhara pale baada ya maghrib mpaka isha, akatusalisha imam. Baada ya kusalisha imamu anasimama atoe maelekezo, ufafanuzi, Waarabu wanasema taaliqat, taaliq, atoe maelekezo. Basi watu wote msikitini wameondoka. Siku ile kuna moja kati ya timu za hapa Tanzania ilikuwa inacheza, katika timu mbili, timu ilikuwa inacheza. Imamu analalamika, mimi nilikuwa bado nimeelekea huku, jamani angalieni msikiti, jamani watu hawapo msikitini. Nilipoangalia kulia kwangu hakuna watu, kwa ukweli. Naangalia kushoto, yani watu unawahesabu, unatoka pale unakwenda kwa yule, unakwenda kwa yule. Watu wamekimbilia kwenda kuangalia mpira, pamoja na kuwa wamekimbilia kwenda kuangalia mpira, timu yao vile vile imeliwa. Huku wameacha kheri, kule wamefuata huzuni. Hiyo imetokea baada ya darasa langu. Na ni sababu gani? Yani hamna kitu, watu hawana kitu kikubwa tu, watu wanataka shekhe, dua zako bwana, dua dua bwana, dua bwana, dua za nini? Ah, shekhe, mambo magumu sana. Sasa inapofika mtu anatakiwa afundishwe namna ya kumwomba Allah, watu hawakai, thamani ya ilmu hakuna. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifa ibn al-Yaman ibn Hisli radhiyallahu anhu, sahaba huyu anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu ndiyo alikuwa mtunza masijala wa Mtume, yani mtunza siri za Mtume za ndani, wanafiki wote huyu Hudhaifa alikuwa anawajua. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Hudhaifa alipokuwa yupo hai, baada ya kuwa ameshafariki Rasulullah, masahaba hawa kina Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhu, wanapomuona Hudhaifa yupo katika msiba, wanakuwa wanamfanyia timing. Je, kwenye jeneza lile naye atasimama kuswalia? Wakimuona hakusimamia, wanajua kimeo hicho, na wanapotezea. Hudhaifa ibn al-Yaman baba yake amefariki tarehe 15 mwaka wa 3 siku ya Jumamosi katika mwezi wa Shawwal. Ameuawa pale Uhud katika vita ya Uhud na amezikwa pale radhiyallahu anhu. Mtume anasema, ndugu zangu sikilizeni, alama za kiyama, ya durusul Islamu, utafutika Uislamu, thamani ya Uislamu itaondoka. Kama yadrusu washyu thawbi, kama inavyoondoka rangi ya nguo. Unanunua nguo ina kitambaa kizuri, rangi nzuri, inakwenda inakwenda, inachuja inachuja inachuja, mwisho unaichoka. Kama yadrusu washyu thawb, kama vile rangi ya nguo inavyoondoka. Hatta la yudra ma siyamun, Mtume anasema itafikia alama ya kiyama, itafikia hatua watu hawatojua kufunga ni nini, nini maana ya kufunga, wala salatu, wala watu kusali hawajui. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Acha kusali, nguzo za kuoga josho la janaba na hedhi Waislamu hawazijui. Hata kunuia, Watu hawajui. Jana nimepita Kariakoo baada ya kusali tarawih Manyema, nikakuta kuna kijiwe fulani cha bodaboda, washikaji wangu wale. Nikapita pale akamwambia, shehe, tunuize. Niwanuize? Ndio. Sasa katika takhasusi ya dawa tumefundishwa kwamba unapofika pahala kuna jambo uendane na wale watu namna walivyo. Nikamwambia mnataka niwanuize? Ndio. Mmefunga? Ndio. Hamjui kunuia? Sana hatujui kabisa shehe, tunuize bwana hapa, tunuize. Nikawaambia mbona mnapokuwa mbele ya mademu mnashusha mistari? Wakacheka wote. Sema kweli shehe, kweli bwana, wanajua kushusha mistari. Nikamwambia sasa mbele ya demu unashusha mistari, kusema Mungu nanuia kufunga Ramadhani kesho kwa ajili yako, mnashindwa? Basi nikawanuiza nawaitu soma ghadin, basi wamefurahi, nikaondoka. Sasa hapa ni mjini Dar es Salaam, je, vijijini? Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka itafikia watu hawajui hata kufunga, watu hawajui funga ina thamani gani, wala kusali. Watu watakuwa wanaingia msikitini kusali tu, lakini hawana thamani. Ndiyo maana sala haina thamani leo. Na ukitaka kujua sala haina thamani, angalia watu wanavyoingia na nguo za ajabu misikitini. Wiki tatu zilizopita Sheikh Jongo pale msikitini kwake amemtoa mtu amevaa jezi lina bonge ya msalaba. Alimsimamisha, ilikuwa magharibi. Ilikuwa magharibi Sheikh. Amemsimamisha mbele ya watu. Hebu njoo. Akamwambia Waislamu sawa, lakini nguo kama hii katika Uislamu sio sahihi kusali nayo. Ni moja ya timu moja katika timu kubwa duniani. Haya, wengine wanavaa t-shirt za nini? Za kubeti. Ina beti, unatangaza kamari, unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah nakuabudu wewe, na huko unatangaza kamari. Waislamu, naomba tujitambue, tubadilike, tubadilike. Wengine wamevaa t-shirt imeandikwa Red Devil, shetani mwekundu. Shetani mwekundu ni nani? Ni wewe au t-shirt? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala nusuk, wala watu watakuwa hawajui hata ibada nyingine, wala sadaka, wala hawatojua thamani ya kutoa sadaka. Haitokuwepo. Watu watakuwa hawajui thamani ya kutoa sadaka. Wanaojua thamani ya kutoa sadaka ni wachache sana. Jana nimeona katika msikiti, niliona kuna maboksi yamewekwa ya maji, unakunywa maji. Sasa mimi baada ya tarawih nimekaa chini, vile vijichupa vidogo vidogo vile nimekunywa viwili vya maji. Nikamuuliza huyu yule bwana mmoja kati ni nani? Akaambia ni mtu mmoja huyu anatembeza na magari yake kugawa maji. Huyu anagawa maji, wewe unagawa nini? Huyu anatoa sadaka, wewe unafanya nini? Waislamu tubadilike. Angalia huyu ameweka AC. Mnaona hapa msikiti wa Qiblatain, sisi tupo katika AC kiyoyozi. Angalia umeme unaotoka hapa, hela. Lakini kuna mtu amemwambia Allah, Allah naomba unipeleke peponi mimi na wewe na mimi na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, na mtu ambaye ametoa sadaqa fa akhfaha, akaificha ile sadaqa, labda yule aliyepewa ama yule aliyempa amfikishie pahala, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, kiasi ambacho mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia. Sadaqa, anaificha sadaqa, anatoa sadaqa, siku ya Kiyama yuko chini na Rasulullah katika kivuli cha VIP cha arshi. Watu saba hao watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao ni huyu mtu aliyetoa sadaka. Kuna watu wanatoa sadaka hatuwajui, wanatoa sana sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tuanze mafundisho ya Ramadhani, tuendelee nayo mpaka Ramadhani, tuendelee nayo mpaka Ramadhani nyingine, mpaka kila mmoja kati yetu kuondoka uhai. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yadrusu lislam, Uislamu utapotea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, wa yusra ala kitabillahi fi lailatin, thamani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu itaondoka usiku mmoja tu. Yani Qur'ani itaondoka thamani, Qur'ani itaondoka thamani. Fala yabqa fil ardi minhu aya, haitobakia duniani aya hata moja. Watabqa tawaifun minan nas, itabakia makundi ya watu. Ashaykhu kabir, tabakia mwanamume mtu mzima, wal ajuz, mwanamke, wanaume. Yaqulun, watakuwa wanaulizwa wakati huo wanajibu, adrakna abaana ala hadhihi alkalima, hata sisi tumewakuta wazazi wetu wakiendelea kuyasoma hayo maneno. Fanahnu naquluha, na sisi tunasema la ilaha illa Allah. Maanake wataulizwa nini la ilaha illa Allah? Watakuwa wanasema na sisi tumemkuta baba anasema hivyo hivyo. Waislamu, Qur'ani haina thamani, haina thamani, imepotea thamani yake katika maisha ya Waislamu. Hiyo ni katika alama ya Kiyama. Mtume akasema katika alama nyingine za Kiyama, intisharu zina, uzinifu kuenea. Ndugu zangu, mtu anayetaka kuzini aogope, lakini kuzini bure tu. Chipsi kuku unachukua mzigo tu, jero mtu anazini, na ukitoa farudume kabisa na maji ya kunywa, zinaa. Sisi wengine wenye ndoa tunadanga. Wapo sisi wengine wanaume wengine tuna vimada wanawake nje ya ndoa, na wanawake walioolewa wana wanaume wanatembea nao. Kwa hiyo huyu mwanamume anakuwa ni malaya na mwanamke malaya. Malaya jumlisha malaya unapata nini? Inakuja balaa. Zina imekuwa kubwa, hakuna anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia kwenye mitandao ndio kabisa hii hatari, ndugu zangu. Sasa Mtume amesema, Mtume akaja akasema, hadithi amesimulia Abu Huraira, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la Mungu wangu ambaye uhai wangu upo mikononi mwake. Mtume akasema, la tafna hadhihi al-umma, umati huu hautomalizika kabisa, hata yakuma ar-rajulu ila al-mar'a, mpaka mtu atamfata mwanamke, fayaftarishuha fi tariqi, atalala naye njiani, fayakuna khiyaruhum yawmaidhin, atakayekuwa mwema siku hiyo, man yaqulu, yule atakayomwambia, lau waraitaha waraa hadha alhaid, angalau mngejificha nyuma ya ukuta huu. Sio kwamba kwa nini mnazini, basi jamani jificheni huku. Huyu ndio ataonekana mwema. Rawahu Abu Ya'la fi al-Musnad, qala al-Haythami rahimahullah, rijaluhu rijalu sahih. Ndugu zangu, hizo ni alama katika alama za Kiyama. Mtume anasema mpaka mtu atalala na mwanamke. Si watu wanazini mpaka barabarani. Juzi Ijumaa ya pili nimepita pahala fulani kwenye duka nanunua maji ya kunywa, namkuta chizi kapewa mimba. Chizi. Nikawa namuuliza yule driver, huyu chizi kapewa mimba na nani? Yaani zinaa mpaka mtu anazini na chizi. Kilema, mlemavu, mwanamke mlemavu anaburuza miguu, anatiwa mimba. Subhanallah. Hapo ndipo tulipofikia sisi. Tulioa tunadanga, walioolewa wanadanga. Hapa dawa ni nini? Mungu ajalie tufumaniwe. Itikieni basi. Wale wote sisi wenye ndoa, nikiwemo na mimi Sheikh, tukitoka nje ya ndoa, Allah, nipo hapo kwenye mihrabu na mimba, mimi nikitoka nje ya ndoa na nyie mkitoka nje ya ndoa, na atakayeangalia hii kupitia Msimbu Online TV na Munira watakaoangalia, basi Mwenyezi Mungu naomba peleka malaika wafumaniwe, wagandane, waende wakatatuliwa hospitali, wakatwe kidogo, maana viungo vitakuwa vitoki, kitachobakia kibakie humo humo ndani, kwa sababu watu hamjali Mungu wala hamuogopi Mungu wala nani. Imekuwa hali ni mbaya mpaka mwezi huu wa Ramadhani kuna wanamume wengine wanawalisha vimada, wanawafutarisha vimada. Wewe unamfutarisha kimada, huyo ni malaya wako. Wewe mwenyewe mwanamume malaya, na huyo naye malaya. Yaani malaya jumlisha malaya unapata malaana.
Imelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaeleza haya. Mtume akaja akasema sallallahu alaihi wasallam katika moja ya alama za kiyama, kwamba kiyama imekaribia, itakapotokea wanamume kwa wanamume kuingiliana wao kwa wao. Subhanallah. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, Jabir ibn Abdullah ibn Hirami al-Ansari radhiyallahu anhu, huyu baba yake na baba yake Hudhaifa wamefariki siku moja pale Uhud tarehe 15 fungo mosi, siku ya Jumamosi, mwaka wa 3 wa Hijra. Jabir anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni vizuri sana hadithi hii Waislamu. Mtume anasema inna akhwafa ma akhafu ala ummati, katika mambo ninayoyahofia katika umati wangu yatatokea, amalu qaumi Lutin, umati wangu watajishughulisha katika vitendo vya liwati. Rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu. Ndugu zangu, hii ni hali ambayo ipo dunia hivi sasa, imehalalisha na ni haki ya mtu, mpaka mashirika ya kimataifa yanatetea ushoga. Nyote si mashahidi? Hali ni mbaya, mpaka kuna baadhi hapa Tanzania wengine unakutana nao mwanamume unajua kabisa kwamba huyu sio mtoto tena, sio mwana. Hii ndiyo hali ilivyo. Hali ni mbaya mno mno mno. Nimetoa mfano, nishatoa mfano, narudia tena. Yani tarehe 6 saa 11 alfajiri, tarehe 6 mwezi wa kwanza 2026, nipo pale Dubai Departure, karibu na musalla, sehemu ya prayer room, kuna sehemu wanauza chai. Nilikuwa na mzee wangu mmoja akamwambia, Sheikh Usaganya, hebu angalia mtoto wa kiume huyo. Kumwangalia akamwambia mimi nimemuona. Akamwambia t-shirt yake unajua huko nyuma imeandikwaje? T-shirt huko nyuma imeandikwa yule kijana mtoto wa kiume, kiss me I love you. Hivi mwanamume huyu sio baba hii? Kiss me I love you. Hivi mwanamume unaweza ukaandika nguo yako namna hiyo? Utembee mtaa wote wa Kariakoo, kila mmoja kiss me. Sio watoto wakupiga. Sasa wakupige kisi we nani? Ndugu zangu, hatari. Umma umeoza, umeharibika. Shisha, watoto wetu hivi sasa wana shisha. Kuna madude wanatembea nayo watoto, ukiviona sawa. Kwa sisi walimu wakati mwingine kwa kufuatilia fuatilia, hasa pale kwetu Mkwajuni tunafuatilia vitu kama hivyo, tunavikuta. Unakuta watoto wana vitu kama hivi, vidude kama hivi. Sasa kwa baba ule ushamba ushamba na kuto kujali, unajua kwamba ni power bank, ambia baba, hii ya kuchajia simu yangu, hii nawekea laini yangu, kumbe ile ni ya kupigia kufa. Ile ndani wanaweka shisha, na shisha inachanganywa na bangi. Shisha ni haramu. Na hivi sasa hapa katika jiji la Dar es Salaam kuna maeneo baada ya salatu tarawih saa 4 kuna vijiwe watu wanapiga shisha, na ni Waislamu wanakula na tishu aka mirungi. Watu wanapiga mirungi, Waislamu wanakula mirungi, wanapiga na skanka aka bangi, wanapiga na uji wa bibi aka gongo. Ndugu zangu katika imani, skanka, watoto wote wamekuwa mwana. Baba shikamo, baba, baba naumwa, naomba jero. Na nini mwanangu? Ah, baba nasikia hapa kama panchoma. Skanka hiyo. Ah, hapa naona kama niko South vile, niko kama South, niko Johannesburg baba. Na hajawahi hata kufika airport pale. Mla mirungi mmoja amensimulia mwenyewe, wapo katika maskani yao wamepiga mirungi, imekomaa imekomaa, mchana akasikia joto, akavua shati, wako katika maskani, akaenda kuning'iniza ukutani ili abakie na singlet. Alipoangalia ukutani akaona kama kuna msumari, akaning'iniza shati pale, ule msumari ukaondoka, akaufuata, akaona ule msumari umehamia pale. Ametembea maskani nzima mle ndani mla mirungi, kumbe nzi. Mirungi hiyo, mirungi, mirungi ni haramu. Nyie mnasema gati, Gati ni neno la Kiarabu kwa matamshi ya Kiyaman, gati. Sababu Myemen anakwambia gal. Esh agul, esh gal, amesema nini? Sasa alqat ndio neno fasaha la Kiarabu, lakini kwa matamshi ni algat. Sasa nyewe mnasema gati. Sawa, ile ni mirungi. Mirungi ni haramu. Wapiga fegi nyinyi, wapiga fegi, sigara ni haramu, sigara ni haramu. Warning, cigarette is dangerous to your health. Onyo, sigara ni hatari kwa afya yako. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Allah ailipe kila la kheri, pale katika airport mpya hii Terminal 3, ukishapanda kule departure kule kuna sehemu imeandikwa ghurfatul mudakhinin, smoking room, smoking room. Wavuta sigara wote ambao wanasafiri wanajiingiza mle ndani, wanapuliziana wao kwa wao. Sigara inaua, sigara ni haramu, sigara ni sumu, sumu, sumu. Waislamu mnacheza draft, nardish au nardu, na Mtume anasema mtu man laiba bin nardish, anayecheza draft, fakaannama sabaka yadahu fi lahmi alkhinzir, fi dami alkhinzir, kama vile mtu ameingiza mkono wake katika damu ya nguruwe. Draft dhumna. Siku nyingine huwa napita kwenye vijiwe, wale nimezoeana nao wako kwenye draft. Jamani, nani kaliwa hapo? Wasema kaliwa huyu. Na kwenye draft siku zote wanalala tu, nani kaliwa huyu. Sasa ndugu zangu, ni aina ya kamari. Najua hii ikiingia katika huko kwenye comment watu watasema sana, watatukana sana, lakini ni haramu. Hamyaamini haya, subirini mfe bila toba. Mkileta toba ya kweli Mungu atawasamehe, lakini umekufa hivi hivi, hapana, unakwenda kula mzigo.